Wasikilizaji, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Kipindi kinawajia, kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru. Kipindi Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru kinaletwa na wenu wa kila siku Mchungaji Mwira Mugula Robert toka 5e CELPA Nayoti Kadutu Industriel Bukavu, Kongo, ambaye hayuko yeye mwenyewe, anasindikizwa na watumishi wa nyumba ya Mungu, tukiwa na mzee Mnene, tukiwa na mzee Luyando, mzee Matabishi na mpendwa wetu wa kila siku Papa Abele, wote wanawasalimu katika jina la Yesu. Lakini pia tuwajulishe kwamba tunawatakia Pasaka njema katika jina la Yesu. Ninajua mahali kote ambako mnapatikana, Wakristo wote wanayoti, wazee wa kanisa wetu, mashemasi, waimbaji, Mungu awabariki. Lakini pia wasikilizaji wengine waaminifu wenye wako kwa komine ya Bagira, komine ya Kadutu, ya Ibanda, kwa teritwari zetu mbali na karibu, wasikilizaji wetu wenye watakuwa tufuata baadaye ku YouTube, tunawasema Mungu awabariki. Mwe wasikilizaji wema wenye wanasikia na wenye wanaishi neno la Mungu. Tunawatakia Pasaka njema katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tulikuwa tuko tunazungumzia juu ya uwezo wa Pasaka na tulishafika nukta inaonyesha mambo iliyodhihirisha uwezo wa Pasaka alipokufa Yesu Kristo msalabani. Mambo ilidhihirisha uwezo wa Pasaka alipokufa Yesu msalabani. Tuliona jambo la kwanza ni tangu saa 6 hadi saa 9 giza ilifunika nchi. Na hii tulizungumzia kwamba ni muda ambao Kristo Yesu alitwishwa au alibebeshwa dhambi na mabaya yote ya dunia, hata babaye hakuvumilia kumfuata tena. Na yeye mwenyewe analia anasema, Baba, mbona umeniacha? Lakini tufahamishe kwamba Kristo aliyastahimili yale yote, sababu alikuwa tayari ameamini kwamba mapenzi ya Baba ifanyike kwa ajili yake mle Getsemane. Jambo la pili, pazia la hekalu likapasuka toka juu hata chini. Na hili tulizungumzia kwamba kulitokea uwezo wa Pasaka ambao ulileta mkono usioonekana wenye uwezo, wenye nguvu, ukapasua pazia hii toka juu hata chini. Na nilikuambia kwamba hii ilikuwa ni unabii namna gani mwili wa Kristo utapasuliwa na utapasuka na kuchubuliwa, ambayo ni zawadi kuu ambayo ameitoa yeye mwenyewe na kuiachilia hadi mauti, ili kwamba sisi ambao tulitenganishwa hatungeingia katika uwepo wa Mungu, katika patakatifu pa Mungu. Na Kifaransa hiyo ilituambia akatufanyia inauguration ya entrée yenye iko libre ya kuingia njia mpya tena yenye iko vivante, ili kwamba tupaingie patakatifu pa Mungu. Na kwa njia hii leo, kwa njia ya nyimbo na maombi na maabudu na sifa, Wakristo wanaingia katika uwepo wa Mungu. Lakini tulitoa tahadhari kwamba uwepo huu ulilipiwa gharama, yani damu ya Yesu Kristo. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Na tulisema Wakristo wasichezee wakati wanaona wanapewa ile uwepo, wakumbuke kwamba Yesu aliangikwa msalabani akalipa gharama. Kitu cha tatu ambacho kilionyesha ule uwezo ni tetemeko kubwa la nchi. Na tunaona kwamba jambo hili lilionyesha ushirika uliopo kati ya Kristo Yesu na viumbe vyake. Miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka na miili ya watakatifu ikatoka. Lakini tulisema hii ilitoka ni baada ya Kristo Yesu kufufuka. Miili hii haikutoka wakati makaburi yalifunguka, hapana. Miili ilitoka ni baada ya Kristo Yesu kufufuka. Maandiko matakatifu inaishuhudia pale kwa Mathayo 27 na mstari wa 53. Inamaanisha kwamba hawangetokea na Kristo hayafufuka, yeye ambaye ni limbuko la waliolala. Hawangefufuka kabla ya kiliomba kwanza ingie kaburini amalize uwezo na nguvu zake yule aliyekuwa na uwezo wa mauti, yani Ibilisi. Awaache huru hao ambao maisha yao ilikuwa chini ya oga na hofu wa kuogopa kifo na mauti. Lakini pia makaburi yalipofunguka, kuna jambo lingine, hawakuvunja mifupa au miguu ya Yesu Kristo. Haingewezekana. Nilipana maelezo kubwa pale.
Lakini saba tuliona kwamba maji na damu ilitoka mbavuni mwake. Pale ndio tunaanzia leo na tuzungumuze ya 8 na ya 9. Yaani tuanze pale kwa ya 7, jambo ambalo lilidhihirisha uwezo wa Pasaka. Damu na maji ilitoka katika mbavu za Yesu japo alishakufa. Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 19 aya 34. Injili ya Yesu kama Yohana ameandika sura 19, tunaizungumzia aya yake ya 34. Msomaji unaweza kutusomea.
Tunaweza kusoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
Ndiyo.
Amina.
Unaweza endelea msemo yenye pale chini.
35. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili nyinyi nanyi mupate kusadiki.
Kabisa.
Amina.
Wakati wanafika wanakutana Kristo Yesu amekufa, hawakuvunja tena miguu yake. Sababu niliwaambia walikuwa wanavunja yale miguu, ilikuwa ni alama ya kutaka waongeze mateso na sufrance, ni hali ya ukatili. Lakini sawa wanafika wanakutana tayari amekufa. Lakini jambo la kushangaza, askari huyu mkatili wa Kirumi akatoa mkuki wake akauchovya ubavu wa Yesu, na maji na damu ikatoka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii ilionyesha tofauti iliyopo kati ya Kristo Yesu kiumbe, lakini yeye ni kiumbe tofauti na viumbe vingine vyote. Ujiulize wewe mwenyewe mwenye amekwisha kufa, kinganga haituonyeshe lazima tuko na mganga hapa, ninajua naye ataishuhudia. Mtu akishakufa hawezi kupata tena maji wala damu, kwa sababu hii ndiyo uzima, hii ndiyo uhai.
Haiwezekani.
Lakini Mungu wetu, yani Yesu Kristo, ambaye ni Pasaka wetu tena wa ajabu na wa pekee, yeye amekufa, lakini maji na damu ilitoka katika mbavu zake. Haleluya!
Amen.
Kuko maneno ambayo inanibariki pale, wale maaskari walishuhudia wao wenyewe kwamba hii ni kweli na amina yenye banashuhudia. Kweli na amina yenye banashuhudia hapa ni nini? Ni yenye tunasoma kwa Mathayo 27 na aya yake ya 34. Nayo ni gani? Nayo ni hii: walipoona ile tetemeko la nchi na ile damu na maji na hii matukio yote jinsi yalivyotendeka, wakasema wao wenyewe, wakaogopa sana, wakisema hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Amen.
Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Ukisoma Mathayo 27 aya 34 utaiona. Wao wenyewe wakashuhudia wakasema hakika huyu ni mwana wa Mungu.
Hakika. Ndiyo.
Na Yohana ndiye anasema pale kwa 19:35, naye aliyeona ameshuhudia na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anayoyasema ni kweli, ili ninyi mupate kusadiki.
Kweli.
Haleluya!
Amen.
Ya kwamba amesulubiwa lakini ni mwana wa Mungu.
Mungu. Amina.
Ni neno gani nataka nieleze hapa? Ili ninataka kutuonyesha kwamba hata kama walimsulubisha kama mnyang'anyi, kama mwivi, kama mwizi, lakini kwa mwisho saba naona hii matukio iliyotukia, namna gani jua linakataa kuangaza, namna gani tetemeko la nchi, namna gani miamba inapasuka, namna gani makaburi yanafunguka, namna gani maji na damu inatoka katika mbavu za Yesu. Sawa, waliona ile wakasema huyu tumemsulubisha, lakini hakika ni mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Yaani hata kwa dakika ya mwisho uwezo wa Pasaka uko na jiempose na kuonyesha kwamba mimi ni Pasaka tofauti.
Amen.
Lisifiwe jina la Baba.
Amen.
Tunaweza kuendelea juu ya jambo la nane lenye lilidhihirisha uwezo wa Pasaka, lilidhihirisha kwamba Yesu Kristo yuko muweza wa ajabu. Ukitaka kuwasiliana nasi ni 085 33 50 165, 085 33 50 165. Ni message tafadhali, usiite. Jambo la nane lenye lilionyesha alipokufa Yesu kwamba yeye ni mwenye uwezo wa ajabu, yeye ni Pasaka wa pekee. Tunalisoma katika Mathayo sura 27 aya 62 mpaka 65. Mathayo Injili sura 27 aya 62 mpaka 65. Pale tuone yale maneno.
Asante. Tunasoma Mathayo 27 aya 62.
Ndiyo.
Katika jina la Yesu tunasoma.
Fika 65.
Asante. Hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka.
Ndiyo. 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 Wakasemaje? Bwana. Ndiyo.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Ndiyo.
Pilato akawaambia, muna askari, nendeni mukalilinde salama kadiri mujuavyo.
Ndiyo. Mna askari.
Amina.
Ninataka kusema jambo lingine linaonyesha kwamba Yesu Pasaka wetu alikuwa wa uwezo wa ajabu kulinda kaburi lake hata kama tayari amekufa.
Ndiyo.
Hamshangai ninyi wenyewe, ninyi mlioamini Yesu amekufa tayari, wao wenyewe kwamba wanajua pumzi imetoka, wanajua ameweka kaburini, wanajua amezikwa, lakini hata hivyo angali anaogopesha, hata hivyo angali anawatetemesha.
Haleluya.
Japo sisi kwa maisha ya kibinadamu, mtu kama alisema maneno ya kuogopesha, mara nyingine wakati tayari amekufa, batu banajua asante, sababu vile amekufa na maneno yake vinafanya nini? Vinaishia pale. Lakini cha kushangaza, Bwana wetu maneno yake haingeishia pale, walikuwa wangali wanaogopa.
Haleluya.
Tafsiri nyingine pale ni kusema nini? Yule mjanja, yule mdanganyifu alisema. Inamaanisha kwamba walishindwa kuamini maneno ya Yesu, lakini walijua yenye anasemaka inafikaka, yeye anasemaka lazima itatimia.
Ndiyo.
Sababu gani? Sawa wenyewe waliona jinsi alikuwa anasema kipofu uone na naona, usikie kiziwi na nasikia, Lazaro njoo na kakuja, bahari nyamaza na inanyamaza, na mambo mengine kuhesabia. Mama ule mwenye mjane usilie, mtoto yako njoo na anakuja. Yairo usilie, mtoto yako njoo na anakuja. Na hii walishindwa kuamini, lakini walikuwa wanajua huyu Bwana ndiye anasemaka na binafikaka. Amekufa, lakini neno lake linawaogopesha.
Ndiyo.
Walikuwa na ile imani ya mapepo, maana mapepo inaamini kwamba Mungu yuko, lakini wanatetemeka mbele yake.
Amen.
Ile imani hawaingizi katika matendo na kumkiri yeye ni Bwana. Mafarisayo na makuhani wakamkusanyikia Pilato, maana walikuwa tuna boga ya ule Yesu Kristo. Na mimi nilijiuliza hivi, je, ni kaburi ingelindwa asiibwe au ni wale wa kumuiba njo benye bangenda tafuta juu wanajua kwenye wako? Si walijua juu wenyewe walisema wasije wanafunzi wakamuiba na kisha waseme amefufuka. Si bangelienda nyamazisha kwanza wale wanafunzi, sababu wangelifanya mandat de recherche. Nadhani ni vile wasikilizaji wangefanya mandat de recherche, wanasema tunajua kwenye wako, muende kuwatafuta na wengewapata na muwametrize mu prison ile 3 jours ipite, juu tunajua batasema bongo kama alifufuka na hakufufuka.
Ndiyo.
Lakini kwa nini Mungu aliwaruhusu waende kulinda kaburi? Siaingia kwa Pilato bado. Mungu aliwaruhusu waende linda kaburi kusudi siku Yesu atafufuka, macho yao ione wao wenyewe wazi wazi, waasise wao wenyewe.
Haleluya.
Sema amina, msikilizaji.
Amina.
Lakini pia na waasise wao wenyewe na waende watangaze, wawe washuhuda wa ufufuo wa Yesu, washuhudie kwa makuhani wenye wanabakia mwekalu na Sanedri nyiko mubaraza, wawaelezee Pilato na Herode na bengine ya kwamba alifufuka. Banare histoire textuellement. Ndio maana Mungu alibaacha baende pale bachunge siku ya kwanza, wajipige vifua ya pili, lakini alijua ya mwisho ile ya tatu wataona uwezo wa Pasaka wao wenyewe.
Amina.
Lisifiwe jina la Baba.
Amen.
Pilato akawaambia, mna askari, lindeni ninyi wenyewe salama, mwende kulinda salama. Waandishi wa Biblia wanasema, wafasiri wanasema ile ilikuwa ironi yenye Pilato aliwaambilia, mna askari walinzi, mwende fanye nyinyi peke yenu mnataka, ni mfalme wenu alikufa, Mwende fanya, nyinyi mnaogopa, mimi simuogopi, nyinyi mnajua. Na nilibaambia hamuwezi, nyinyi mkasema auawe. Sasa alishakufa yeye tena mngali mnafuatilia na kaburi. Si ajabu hii. Na maiti na mngali mnaifuatilia na mlishamuua. Hii ilikuwa ni oga. Lazima Yesu wetu aogopeshe.
Amen.
Sababu yeye ni mfalme wa pekee na wa ajabu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Wanasema wanafunzi watamuiba. Wamuibe aye. Wamuibe aye na maskari wako na walisha kimbia. Babebe maiti wapi? Baikule basi, baichome, bafanye nini? Hii yote ilikuwa ni oga tu.
Oga.
Hii yote inaonyesha kwamba aliyekufa ni nani? Ni wa uwezo.
Ndiyo.
Angali anatetemesha tu, angali anatetemesha roho za watu. Hata kama hawakumwamini, lakini Mungu alitaka wakujionea kwa macho yao wenyewe ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Sio Biblia, lakini maandishi fulani inasema walikuwa wanaweka maaskari 60 kwa saa moja. Yaani saa moja wanaleta 60 soldat inazingira kaburi ya Yesu. Na kila mtu iko bien armé kabisa, mwanaume wa kifua bako banalinda, bako banachunga. Saa inafika 60 minutes banabadilisha tena. Tukihesabia ni sawa vile kila askari alikuwa na haja ya kulinda dakika moja, ine minute, kusudi ndio basichoke juu banaoga. Oh, libarikiwe jina la Yesu tuliyemwamini, ambaye ni Pasaka wetu mwenye kutisha hata maadui wetu, hata kama wanatufuata lakini wanajua huyu ni mwanaume. Oh, haleluya.
Amen.
Acha niende haraka juu inaomba nizungumzie mambo mengi. Kuko kitu ambayo nilikiona pale ni jambo la kenda. Juu ni mafundisho niko nafanya. Jambo la kenda ambalo lilionyesha uwezo wa Yesu Kristu katika hii seremoni ya kufa na kufufuka kwake. La kenda ni alifufuka mbele ya macho ya walinzi, japo walikuwa na daraka ya kumzuia asifufuke. Haleluya. Alifufuka mbele ya macho yao wale walinzi, japo walikuwa na devoir ya kumzuia asifanye nini? Asifufuke. Ile ndio jambo ya kenda ile. Msomaji, soma Injili ya Yesu kama Mathayo ameandika sura 28 aya ya kwanza mpaka ya 15. Karibu kwa usomi.
Mathayo 28 aya ya kwanza hadi ya 5.
Hadi ya 15.
Asante. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hata sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Yes. Ndiyo.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi,
Tetemeko kubwa la nchi,
kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
ameshuka kabisa Ndiyo.
Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu.
Wakawa kama wafu.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Msiogope ninyi, Ndiyo.
Hayupo hapa,
Haleluya, hayupo hapa.
kwani amefufuka.
Sifa kwa Mungu wetu, kwani amefufuka kama alivyosema.
kama alivyosema, Njooni, mupatazame mahali alipolazwa.
Njooni mpatazame alipolazwa.
Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, Amefufuka katika wafu.
Mwambieje basi? Amefufuka katika wafu.
Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomuona.
Tazama, Haleluya. Ndiyo.
Haya nimekwisha waambia.
Haya nimekwisha waambia.
Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Wakaondoka upesi Ya. Ndiyo.
Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, Salamu.
Ndiyo. Asemaje? Salamu.
Wakakaribia wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakako niona.
Akawaambia nini? Msiogope. Ndiyo. Simamia kwanza pale, ndiko watakakoniona.
Amina.
Nirudie nyuma kidogo. Walizuia Yesu Kristo kwa njia yote asifufuke.
Ndiyo.
Cha kwanza, wakati amewekwa kaburini wakavingirisha jiwe. Inamaanisha lile jiwe ilikuwa kizuio kikubwa kwamba hautajitosha humu ndani. Wanafunika mfuniko, wanajua Yesu hawezi toka. Habakuelewa kwamba mwenye anaingia mule ni mwenye uwezo. Haleluya.
Amen.
Mwenye ana uwezo juu ya mauti na juu ya kifo.
Haleluya.
Mwenye nguvu za mauti haziwezi kumshika. Tungali tutafika pale. Lakini nyuma ya kuweka jiwe wakafanya jambo la pili la kuonyesha kizuio kikubwa. Wakaweka muhuri. Muhuri maana yake wanamkondane Yesu kulanzero. Iko condamné à mort. Ni kusema hata kaburi nayo iko condamné. Ni kusema hata mwenye iko humo hata tokaka.
Hatatokaka.
Jambo la tatu, wanaweka walinzi wakeshe sana. Lakini mimi nakuambia kitu cha kenda kinachodhihirisha kwamba Pasaka wetu ni wa uwezo wa ajabu ya pekee. Hata kama haya yote yametendeka, lakini alifufuka.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata kama hivi vizuio vyote vilikuwako, alitoka mle ndani.
Alitoka.
Alimuzima. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Hakuna kilichomzuia Bwana wetu asitoke kaburini. Maaskari wako wanajiflotea mikono. Siku ya kwanza Mungu ananyamaza, ya pili Mungu ananyamaza. Nataka nimtie moyo huyu mwenye mateso, mwenye ahadi, wewe ambaye Mungu alikuambia atakutendea hiki wala kile, wewe unayeamini maandiko matakatifu, acha nikwambie kwamba ahadi zilizomo zote Biblia ni zako, lakini zinatembea na muda wa Mungu, zinatembea na wakati wa Mungu. Hakuna mwenye anaweza kutuzuia wakati uwezo unataka kujidhihirisha.
Hakuna.
Atazuia sababu Mungu hajasema. Atazuia sababu muda wa Baba haujafika. Lakini siku itakapofika hakuna jiwe Bwana.
Hakuna.
Hakuna kuweka muhuri juu yako Bwana eti hautaolewa.
Hakuna.
Hakuna muhuri juu yako eti hautapona. Hakuna muhuri juu yako eti hautapata kazi. Hakuna muhuri eti hautazaa. Amini uwezo wa Pasaka.
Amen.
Maana Yesu anapofufuka alifufuka na mbegu ya uzima.
Haleluya.
Na kila mwenye anamwamini anampa ile sehemu ya ile mbegu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Anampa ule uwezo unamsindikiza.
Kabisa.
Ile uwezo iliyofufua Yesu kaburini ndiyo uwezo inayosindikiza wamwaminio Yesu.
Ndiyo.
Kwenye wanatembea wanatembea katika uwezo. Kwenye wanalala wanalala katika uwezo. Kwenye wanaishi wanaishi katika uwezo. Kwenye wanakanyaga wanamiliki kwenye wanaingia.
Amen.
Hata askari, hata sijui jeshi, hata sijui mamlaka ya uongozi, hata mamlaka ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa, sababu kanisa limezaliwa katika mbavu za Yesu, limetoka katika damu ya Yesu Kristo, limesindikizwa na uwezo wa ajabu.
Haiwezi. Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Ninarudi kwa ile aya ya 14 na 15 ya Waebrania sura 2. Yeye alivaa mwili sawa sawa na sisi, ili kwamba mharibu yeye aliyekuwa na uwezo wa mauti. Haleluya.
Amen.
Wao waliona Yesu ananyamaza, wakazania ni nguvu zao ndio zinamnyamazisha. Bakafikiri iko anaogopa kutoka, jua anajua tuko hapa.
Ndio.
Na akitoka huyu ndapiga kichwa, huyu ndapiga mgongo, huyu ndapiga kifua. Mjitape vile juu Yesu wetu hayasema. Mjivune juu ya Wakristo na muwatendee yenye mnataka, juu Mungu hajasema. Maadui wa Injili, maadui wa kanisa, Mungu atakapojidhihirisha watajua tuliamini aliye na uwezo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amina.
Aya 15 pale kwa Waebrania 2 inasema hivi: awaache huru hawa ambao kwamba maisha yao yalikuwa chini ya woga na hofu wa mauti.
Ndio.
Kuzimu, kaburini, Yesu alifanya huduma gani? Moja, alimnyang'anya Ibilisi uwezo na nguvu za mauti.
Haleluya.
Ndio unasikia kama nasema alimnyang'anya funguo. Sababu ya pili, yeye alikuwa amewavamia watakatifu waliokufa. Alikuwa anawachunga sehemu. Alikuwa anazuia. Na iliomba Yesu Kristo ashuke alibere masanga njia yenye inaenda paradiso, yenye inaenda fasi ya kupumzikia ya watakatifu, kwenye wataenda wanaonja raha ya mbinguni, jinsi wataingia katika raha ya milele.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Niliomba Ibilisi alipomwona alisede.
Chapa makofi, sema amina.
Amina.
Aliacha mlango wazi, mauti aliachilia.
Wazi kabisa.
Yesu akayakamata mauti akaifyonza, akainyang'anya uwezo na nguvu. Ndiyo maana katika Waebrania 10:38 inasema mwenye haki ataishi kwa imani.
Kwa imani.
Haleluya, le juste vivra.
Amen.
Ina maana tukapewa mbegu ya uzima, hata mauti itunukie hatuogopi, maana aliyeshinda mauti anakaa ndani yetu.
Ogopa.
Hata watuloge leo na walape waseme utakufa, mauti haina uwezo juu ya walioamini.
Haina. Haina.
Sawa sawa na vile aliharibu wazaliwa wa kwanza Misri, hakuweza kuharibu wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli. Vivyo hivi hawezi kutuharibu sisi kanisa. Mauti hawezi kutuharibu sababu tuna alama ya damu ya Yesu Kristo inachapwa juu ya sura zetu.
Amen. Amen.
Kila kwenye tunapita mwenye kuharibu anatutambukia, kila mwenye kuharibu anaturukia, kwa sababu tuna alama ya ulinzi.
Ya.
Sema amina, Mkristo wa Nayoti.
Amina.
Uwezo ya Pasaka ibasindikize wasikilizaji wote kwenye mnaikala, jamaa zetu, wazee wa kanisa, waimbaji wa Kristo, na watangazia uwezo wa Pasaka.
Amina.
Itawalinda na korona, itawalinda na mdudu. Damu ya Yesu ni vaccine ya ajabu. Damu ya Yesu ni ukingo wa ajabu.
Ndio.
Aminini aliyekufa na kufufuka kwamba ana uwezo juu ya nchi, ana uwezo juu ya kuzimu, ana uwezo juu ya anga.
Ndio. Ndio. Iko nao.
Hata nchi ilileta tetemeko kwenye tetemeko haiko, kwa kusalimu amri ya uwezo wa Pasaka.
Ndio. Haleluya.
Maguma ilitokea na volka ikatingiza. Oh, haleluya!
Amen.
Maana mwenye uwezo anataka fufuka, amemaliza huduma yake kule kuzimuni kunyang'anya ibilisi mamlaka. Amefungua wateule waliokufa watakatifu na kuwapa ruhusa ya kuingia paradizoni iliomba atokee. Haleluya!
Amen.
Lakini kwa kutokea iliomba mbingu zimuasiste.
Kweli.
Chapa makofi tena, sema amina.
Amina.
Iliomba mbingu zimuasiste. Sababu ni mwenye uwezo, sababu ni mwenye mamlaka.
Haleluya.
Malaika akashuka kutoka mbinguni, delegation toka mbinguni ikashuka. Haleluya.
Amen.
Malaika hakushuka kusudi akuje kusaidia Yesu kufufuka, hapana. Malaika alishuka sababu kila evenema, kila hatua yote ya maisha ya Yesu mbingu zilimuasiste. Tuhesabie haraka na weye. Moja, ile tarehe yenye Yesu alitangaziwa kuzaliwa, ni malaika walishuka kuitangaza.
Ndio.
Wanaitangaza kwa nani? Kwa Mariamu.
Mariamu.
Siku anazaliwa, delegation ya mbingu ilifanya nini? Ilishuka. Inatangazia wachungaji wa kondoo, kuko mwanaume mwenye anazaliwa tofauti na wanaume.
Ndio.
Siku anabatizwa, mbingu ziliasiste.
Kabisa.
Siku anaanza huduma, mbingu ziliasiste. Zinasema huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi nataka nibaambie, hata Getsemane mbingu zilimhudumia.
Ndio.
Mbingu zilishuka wakati anaanza kutoka jasho ya damu, iliomba malaika ashuke Getsemane.
Amina.
Akamtia nguvu, akaenda kwa Kayafa, kwa Pilato, kwa Herode, wapi? Msalabani, na alishakuwa na mesaje ya ushindi.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Vivi hivi siku yake ya kufufuka iliomba tena mbingu zifanye nini? Ziasiste.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Acha niende mbali, siyamaliza. Hata siku ya kupaa mbinguni mbingu ziliasiste.
Ndio. Ndio.
Malaika alisema vile mnaona naenda ndivyo atarudi. Isitoshe siku atakuja kuchukua kanisa, malaika ndio watashika parapanda na kufanya mwaliko ya kutukusanya sisi tulioamini uwezo wa Pasaka.
Haleluya. Haleluya.
Vile ule uwezo ilimpandisha juu, na ndivyo itatupandisha bila mbawa yoyote, kwa uwezo wa Roho aliye ndani yetu tutamuona.
Ndio.
Ndiyo maana malaika alishuka.
Alishuka.
Haleluya.
Amen.
Nadhani msikilizaji unaelewa. Lakini pia malaika alishuka kusudi aonyeshe mwisho ya kazi ya jeshi la Pilato.
Mwisho ya ukatili wa Warumi na majeshi yao.
Ndiyo.
Inamaanisha nini? Nikirudi nyuma pale kwenye nilikwambia kwamba historia sio Biblia, inasema maskari 60 ndio walikuwa wanawekwa na wanabadilishwa haraka kusudi wasichoke, isionekane akuwe fufuka, na wanatafuta wenye nguvu, wanatafuta wale mafundi stadi beni bako na experience ya kufanya ulinzi, wao ndio waliweka. Twende maile hesabu ya wale wenye wanafikiri kwamba ni 60. Sasa mbingu hizo zikatuma delegation ya malaika huyu moja.
Mmoja. Amina.
Salishuka ile kushuka yake tu. Juu mnajua malaika maana yake mjumbe. Ndio tafsiri ya malaika. Malaika malak maana yake mjumbe, envoyé, aliyetumwa na Mungu. Sisi ni wajumbe wa habari njema.
Ndiyo.
Sisi ni wajumbe wa kufa na kufufuka kwa Yesu.
Ndiyo.
Kila kwenye tunashuka na mbingu zinatusindikizaka.
Amina.
Na uwepo wa mbingu naendaka pamoja na sisi. Malaika salishuka tu hivi pa, na mbingu zikashuka.
Haleluya.
Sa miguu yake ilikanyaga pale kwenye nafasi ya kaburi, kukakuwa tena tetemeko la nchi.
Tena.
Hii ni madhihirisho ya uwezo wa mwenye anatatoka.
Amen.
Sawa sawa na vile wakati alitwishwa dhambi zetu tangu 12 mpaka 15, tetemeko tena la nini? La nchi, na kuanonse kuambia udongo kuko mwenye anataka kuja. Vivyo hivyo tena kulikuwa annonciation ya kuambia nchi na udongo, milima yote mamaguma, makushe permeable na impermeable, kubaambia kuko mwenye inaomba muachilie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana tetemeko ilishuka. Sa ilishuka, Biblia inasema kitu cha ajabu pale. Ni nini basi wapendwa? Sura ya malaika ilikuwa ya kutisha.
Amen.
Mavazi yake inaangaa. Sasa jambo lililotendeka ndilo hili, likametrize ile majeshi yote.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Likametrize ile majeshi yote. Muamini uwezo wa Pasaka.
Amen.
Hata muwe katikati ya maadui, uwepo wa Yesu aliyekufa na kufufuka katikati yenu itabanyamazisha, itabafumba makanwa, itanyang'anya uwezo ya magonjwa, itanyang'anya uwezo ya nguvu za giza.
Kweli.
Hata tuwaone macho kwa macho, aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Aliyekufa na kufufuka ni muweza. Ninarudia tena ni muweza. Ninarudia tena ni muweza.
Amen.
Narudia tena ni muweza.
Amen.
Alishinda kifo, alishinda mauti, alishinda mateso ya Getsemani, alishinda mateso ya msalabani.
Haleluya.
Mauti haikumshika, kifo haikumshika, hakuharibiwa na nguvu za kuzimu, hakuharibiwa na nguvu za udongo na za kaburi. Oh, tetemeko la nchi likawa, wale wapendwa wetu maskari wakawa kama wafu.
Amen.
Wakawa kama wafu. Inamaanisha wanaona hawasemi, wanasikia hawasemi, wanasimama hawagusi, wanasimama hawatembei. Nani aguse kubunduki? Mubaache banunue zile irizi zao, mubaache banunue ile pazo yao, batainunua juu yetu, batajiandaa juu yetu, batapanga juu yetu, lakini tuna uwezo wa Pasaka.
Amen.
Tuko na yule aliyekufa na kufufuka, iko pamoja nasi.
Ndiyo.
Batatayarisha vyote, lakini habatapata nafasi ya kuvifanya juu yetu. Ni juu ya uzao wetu, ni juu ya mali yetu, ni juu ya imani yetu. Nasema katika uwezo wa jina la Yesu hawataweza.
Wataweza.
Hawafanye kama wafu kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakuone gisi utapita mewashinde vya kukutupia. Bakuone gisi utapita na uzao wako mewashinde vya watafanya. Uwezo ya Pasaka ikusindikize. Mamlaka ya Pasaka iwe pamoja nawe. Amini kwamba Yesu ni muweza. Oh, nampenda Yesu sana.
Amen.
Biblia inaniambia wakaogopa. Haleluya.
Amen.
Nyuma ya kuogopa wakatetemeka. Lakini sasa tupumue mimi na wewe tuulizane, kwa nini hawakukimbia? Mungu hangeitika wakimbie. Presence ya Mungu ilibametrize. Ilibambia mubakie hapa, msiende mnasema bongo.
Mjionee.
Mubakie hapa muone na macho yenu jinsi mwanaume atatoka.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Nipeke muone, msikose sema wanafunzi walifanya nini? Walimuiba.
Lakini inafaa muasiste. Malaika anatoa jiwe. Sana toa jiwe analiikalia. Lenye wanaume walivingirisha. Lakini jeshi la mbingu moja tu, jeshi moja akaliondoa. Biblia haisemi naye akalivingirisha. Yeye aliligusa sawa ipapia mshwari niko nayo mikono yangu. Akalitia kando na akaliikalia. Akachunga jinsi mfalme wa wafalme atatokea, Bwana wa mabwana atatokea, mwenye uwezo juu ya nchi na kuzimu na kaburi na wanadamu wa jinsi atatokea.
Atatokea. Haleluya. Ndiyo. Ndiyo.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Litukuzwe jina la Bwana.
Amen.
Pale kwenye uko useme kumbe sikuchagua vibaya wakati niliamua Yesu kumpokea katika maisha yangu, sababu ana uwezo.
Sikuchagua vibaya.
Na wewe wenyewe akiingia ndani mwako anakubadilisha, na wewe hauna uwezo lakini unaona kuwa uwezo.
Ana uwezo. Haleluya.
Miguu yako uwezo, kwenye nakanyaga ni uwezo, mikono yako mwenye nasalimia ni uwezo.
Uwezo kabisa. Haleluya.
Hamjui kama mikono yetu ya pekee inawarudishia kwa operation retour, na yenye walijipaka wakitusalimia inawarudilia wao wenyewe.
Ndiyo.
Hata kwenye milimo yetu ni uwezo. Mapwazo please please, mdamu yetu mna uwezo. Haleluya, mifupa yetu mna uwezo. Tunatangazia korona katika jina la Yesu. Iheshimu aliyekufa na kufufuka.
Amen.
Haina uwezo dhidi ya mji wa Bukavu, haina uwezo dhidi ya jamaa lako, juu ya kanisa na juu ya nchi yetu, juu ya viongozi, juu ya dunia mzima. Uwezo ule unaweza kuwarehemu hawa watenda mabaya na Mungu anawaponya tena. Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Nasema libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Niko nazungumzia neno gani hapa? Hawakukimbia. Malaika akaikala juu ya lijiwe. Ni sawa vile anasema mwenyiko mwanaume akuje hapa.
Akuje sasa.
Akuye sasa alifanye nini? Alirudishe tena hapa.
Kwa wazi.
Ninaona nyi wote mko bien na arume, malaika atetemeke afanye lolote. Oh, mwana wa murwali kwa narabara naenga murwali. Maana yake malaika mbingu zilikuwa zinamsindikiza. Na sisi mbingu zinatusindikizaka kama waamini.
Amen.
Kila kwetu tunakanyaga zinaendaka pamoja na sisi.
Ndiyo.
Litukuzwe jina la Baba. Wacha nikwambie neno gani hapa. Anaikala juu ya jiwe, wako wanaasise na wako wanaangalia na wako wanaona. Kuko kitu ambacho ninakitafuta hapa. Iko sawa vile hawa bwana walianza kuogopa kama hata tusukumia mule. Kama haiko shindwa atatupa mule na baadaye ilijiwa litie. Ni nani anyangule mgulu? Kusema banyangule mgulu, mgulu hainyanguki. Mikono iguse kusiretea bunduki haigusi. Kinywa ilalamike yame yo mwamali mkuje mtusaidie, hayupo. Kwa sababu uwezo wa Pasaka inawametrize.
Haleluya. Sifa kwa Bwana.
Nikiona Wakristo wanaogopa machamu makanisa, acheni bachawi waingie mkanisa. Basi se uwezo wa Injili. Basi se gisi baimbaji bataimba, japo alifika na bulozi yake anajichanja na anasema leo hamtaimba, leo madhabahu naizindika.
Haleluya.
Utazindika nini wewe? Mwache bakuwe banakuya, basi se uwezo wa Pasaka, basi se nguvu za yule aliyekufa kwa ajili yetu. Oh, haleluya!
Amen.
Nampenda Yesu. Mimi sikuamini Charles Taze Russell, sikuamini Branham, sikuamini Muhammad wala Buddha, bali kufa wala hawakufufuka.
Ah.
Yesu aliacha walinzi wa asiste seremoni yote, akametrize bule bumigulu na bule bumikono na bumasikio buko wazi na macho iko wazi, ione na ifanye nini na isikilize vizuri. Oh, haleluya!
Amen.
Acha niwaambie, mwanaume akachomoka akatoka mle ndani ali mzima, anang'aa, oh, anang'aa, anang'aa, anameremeta, ana utukufu wa ajabu.
Haleluya.
Macho yao ikaanza muamini, ikaanza sema kweli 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 kweli, wao wenyewe wako wanaona. Yesu hakutoka saa mwenye anakimbia, alitoka taratibu, mfalme wa wafalme, Baba wa milele, Mungu wa milele, mimi niko ambaye niko, mtawala wa nchi na dunia na kaburi amenyamazisha na mauti. Akatoka na ushindi, iko na kupe mkono, anaoga, alishatangaza kwa Baba, Ameshinda.
Haleluya. Ameshinda.
Alishaambia shetani mwisho, alishaambia mauti mwisho, alishalipa gharama ya dhambi, alishapasua patakatifu kutukaribisha sisi.
Oh, asifiwe sana. Yo. Haleluya. Ndiyo.
Anatoka na uwepo na walinzi wako wanaona.
Ndiyo. Haleluya.
Nani amwambie rudia mule?
Hayupo.
Nani ampige risasi?
Oh.
Nani amkataze?
Alishakuwa kichwa.
Nani amkate jido?
Hayupo.
Nani amnyamazishe? Alishakuwa na mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani, na mimi niseme na ya kuzimu na ya baharini na ya angani, yote ilishakuwa katika mkono.
Te. Haleluya. Haleluya. Yote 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 yote. Siwe sana.
Haleluya!
Mwanaume anashinda.
Ninampenda Yesu aliyekufa na kufufuka, ni mwanaume wa wanaume.
Haleluya. Asifiwe.
Na waimbaji wa korale Neema wanaimba najivunia Yesu, simuachi kamwe. Hatujivunia yake bure, ni kwa sababu alikufaka na kafufuka na anatupa ile uwezo, anatugawanyia. Sijakuacha bado msikilizaji, niko na kuzungumzia uwezo wa Pasaka, mambo iliyodhihirisha kwamba Yesu ana uwezo. Akatoka mle ndani. Sasa hapa kuna ushuhuda ya aina mbili. Kuna ushuhuda ya aina mbili. Sana toka mule ndani ni pale sasa seremoni inaisha, mbingu zikaachilia miguu yao, mbingu zikaachilia mikono yao, mbingu zikaachilia uwezo wao, mkimbie sasa. Sasa ninajiulizaga hapa wapendwa, kwa nini hawakuevade?
Yeah.
Kwa nini hawakukimbia? Kwa nini hawakwenda kujificha kuogopa? Sababu ukiwa umelinda mfungwa akatoroka, unaanza ogopa, mimi njoo ndarudia pale kwenye alitoka. Lazima kama una bahati utafanya nini mbele ya wakati? Kwenda kujificha. Mungu hakubaitikia baende kujificha, alibaruhusu baende tout droit mbele ya pale kwenye bali watumaka. Oro balipaswa kukimbia kuliko wakimbie. Mungu akawafanya uinjilisti wa habari njema, akawafanya na baende temwanye. Kuna maadui hatutaombea bakufe, acha baishi baone gisi Mungu wetu atatenda, babone guhi Mungu irwalwa matumbako banaona bopeke gisi Mungu wetu atatupigania. Nao wanyamaze kimya, bashindwe kumgeukia, lakini bajue tuna Mungu mzima.
Ndio.
Bashindwe kumwamini, lakini bajue uwezo ya Pasaka inatusindikiza. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wakaenda tout droit mbele ya wanani, ya makuhani, mbele ya Pilato, mbele ya Kayafa. Biblia inasema kwa aya ya ngapi? Unisomee mpendwa, aya 11, Mathayo 28 aya 11.
Okay.
Uisome pale kwanza.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Naipenda sana ile aya.
Nao wale walipokuwa wakienda,
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama,
tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
waliingia mjini, Iko sawa vile haukusoma mzuri. Wakawapasha habari ya mambo ngapi?
Mambo yote yaliyotendeka.
Namna gani? Yaliyotendeka. Oh, piga makofi, sema amina.
Amina.
Ayaya, akawageuza wainjilisi wa habari njema, wanaenda mjini.
Amina. Napasha habari kabisa.
Sababu ile efe ya kusema Yesu amefufuka, baiseme kwa nia nzuri, baiseme kwa nia mbaya, message ilishapita jamani. Oh, nampenda Yesu. Na iwe ni ironi balisemea, na iwe nini, lakini message imefanya nini?
Imefika.
Imepita kwamba amefufuka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema bakafika bakapiga hodi, banakutana makuhani bako wanajifrote mikono, kama balikuwa banashona ile pazia yao sijui, bina baangalia kama bako banajuta jinsi pazia yao imepasuka sijui, kama bako banafurahi wanasema kama ikufa sijui, kama bako na wasiwasi. Mais j'ose croire que masikio yao nayo ilikuwa wazi kwa inasema leo ni troisième jour, leo ni troisième jour, leo ni troisième jour. Mwache bapate kizunguzungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwache majibu yetu yaanze kubaweka katika mashaka, ili waelewe kwamba tuna Mungu aliye hai.
Haleluya.
Aya, bana bauliza habari gani, mbona mnakuja na macho inatomoka kichwani? Banawaambia musikie lakini musione. Vyenye tulijionea kule ni hatari jamani. Sasa mkaona nini? Biblia yangu na yako inasudi nasema wakawaeleza nini? Mambo yote yaliyotendeka À Hapana kupita hata pembeni.
Yote yaliyotendeka pale.
Historia gisi malaika alikuja, gisi aliondoa jiwe, gisi aliliikalia, gisi tetemeko ilikuja, gisi mwanaume alitoka na ujasiri, gisi balitetemeka, banamwambia mwanaume sawa ase mnasema mwanaume sawa miezi jua haiko nyingi, mnipatie kwanza maji ya baridi.
Isi walianguka na silaha.
Juu hamjui vile vilitendeka kule. Mnasema kunipatia pole, hamjui nilikuwa na woga ya kusema mimi ndio batasukumia mule. Tulikuwa tunaanza jiuliza Mungu atusaidie, Mungu awapi awasaidie. Basi tusukumie ile kaburi na watie lijiwe. Tulikuwa tunawaza sasa tatoka taturukia. Tulikuwa tunaanza sema Mungu wetu, Mungu wetu nani alituambia tuitike hii bulinzi? Tulikuwa tunazadia mnatupendaka, kumbe ni hatari mlitubeba amo. Kwa nini hawakuwapiga? Kwa nini hawakuwafunga? Mbona hamsemi ninyi wasikilizaji wenye mnaikala msalo kwenye mko? Kwa nini hawakufunga wale walinzi? Kwa nini hawakuwakondane? Habanye bakondane na walishapokea kweli na walishashuhudia kweli, maana kweli inawekaka huru.
Haleluya.
Oh, haleluya!
Amen.
Kweli inaweka huru. Balienda ile wakati na wanabeba habari ya kweli ya kwamba Yesu, mumalize wasikilizaji wote, hayuko tena kaburini, iko hai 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 kweli kweli.
Haleluya.
Chapa makofi, sema amina.
Haleluya.
Ibarikiwe sana jina la Bwana.
Kweli kweli.
Kweli inatuweka huru. Hawakuwafunga kwa sababu wanashuhudia kweli. Uwezo ya Pasaka nawe iwafanya nini? Nawe iliwasindikiza. Ndio. Ilichemboze muvinywa vyao inasema kama minyo mlichezea mko mnajipiga, mtanishuhudia sasa.
Ndi.
Mtanisema sasa.
Nijo.
Ungali unazini, ungali unaloga, ungali unachamba kanisa, ungali unatukana wa Kristo, sababu uwezo ya Pasaka itakufikia. Siku Mungu atajidhihirisha kwako, utaona kidole kiko kinaandika kukibambazi, njoo utaona Mungu ni nani. Ninaamini hawa wapendwa, hakuna tena ya kusema Yesu wewe uliokoa wengine ujiokoe. Wewe ile mitusi ya juzi na jana imefanya nini? Imeisha. Ile machambuzi ya juzi na jana ikaisha. Bakasema wao wenyewe, mtuambie mzuri. Bana bambia alifufuka.
Fufuka.
Mliona mzuri? Ndio.
Ndio.
Mrudie tena, alifufuka. Alitoka kaburini. Lile jiwe liliondoshwa. Alitembea iko na pamo ya ajabu. Alitoka iko eloka, anangaa, anameremeta. Banasema kweli kuko kitu nataka niwaambie hapa. Kuliko wafunge. Soma Biblia. Uendelee.
Aya ya 12.
Ndiyo.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi,
Ehe. Ehe. Kuliko watupe mjela wakawapa fedha nyingi.
fedha nyingi, wakapokea.
Niko na tafsiri mimi Mungu alinipa pale.
Okay.
Labda ni tofauti na yako. Uipokee tu vile nitakuambia.
Wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba, sisi tulipokuwa tumelala.
Wakisema semeni walimuiba, mlikuwa wapi? Pole sana na Mungu awahurumie. Nibasema uongo inaweza meiye mater fidel. Mungu awahurumie sana. Acha nikuambie tafsiri yenye Roho aliniambia. Si mnaona hawa wapendwa sawa wanatoka kaburini, hawakwenda tena sawa walinzi, lakini mbingu ziliwabeba sawa wainjilisti wenye watafikisha habari njema kwa nani?
Ndiyo.
Kwa wakuu wa makuhani, kwa Sanhedrin, kwa Mafarisayo, tena injili iliyo hai ya kufa na kufanya nini?
Kwa tena yako kweli. Haleluya.
Na kufufuka kwa Yesu Kristo.
Kufufuka kwa yule wetu. Haleluya.
Yaani wao wenyewe wanaikiri kwa nini? Kwa mdomo yao ya kwamba amekufa, wanawatangazia. Sasa sisi tukienda sijui kanisani, sijui kusepake, sijui selpa, sisi mainjilisti wanatupatiaga nini? Mniambie. Wanatupatia mkate ya njiani. Wanatupatia wale wataalamu wa Biblia wanaisema evangelion.
Evangelio.
Oh, wakawapatia evangelioni. Evangelioni waliwapatia.
Oh.
Ni evangelioni waliwapatia.
Wao wanadhani wanawapatia rushwa ya kuwanyamazisha wasiseme, lakini mbingu zinasema mumesema vya mzuri leo, mumetangaza uhai, mumetangaza Injili na hudumiaye madhabahuni maliza mzee mnene anarizika.
Wasiseme. Pokea. Amina. Kabisa. Kula kwa
Kwa nini basi? Kwa madhabahu.
Amina.
Sibalitangaza Injili basi, sibalitangaza Yesu amefufuka.
Sawa.
Alafu Yesu akasema ndabanyang'anyia mali ya hawa bajinga, ndabanyang'anyia mali ya hawa bajinga kuliko wafunge wawalipe, wawapatie habari njema.
Kwa hiyo wafunge walipe. Amina.
Na bana bambia mwende mnasema bali muiba, sasa mlikuwa mnalala.
Yo.
Sasa hata mwenye masikio mwetambia, mimi nilikuwa nachunga prisonnier, nilisinzia huko mlinzi gani? Na bakazipiga poshi na wakajiendea yapo. Biblia haiseme ndiyangu hivi ninataka kuambia. Sababu Paulo naye anasema hivi, siye Mungu lakini anasema ni mimi ninawaambia kama mtumishi. Na mimi ninawaambia kama mtumishi wa Mungu kwamba acha nibaambie, walienda wanasema kweli kule kwa walienda. Banakutana mwanaume sawa Abeli, banamwambia unajua kama ule bwana balimuiba. Abeli anamwambia balimuiba eh. Sasa tulikuwa tunalala. Anabachama mpaka kunivoya mwisho. Baskari baovyo, bakera muhindi nyie, bashenzi nyie, hamuna nguvu, njoo jeshi gani? Sasa askari anasikia wanatamu denigira anasema pardon, mimi nataka kuambia kweli. Leo watu sifanye nini? Usinitohole tumbo. Wewe peke tu ndio ndaambia. Waiko habakumuiba. Ali tuliona na macho yetu. Papa vyenye niliona kule vilikuwa vya ajabu.
Haiko
Tulitetemeka. Kulikuwa tetemeko. Mwanaume alitoka na naangara, tulikimbia, wanasoma namba za viatu. Waego waego. Mimi usiambie mtu. Usiambie mtu. Mimi message imefanya nini? Imepita. Ni sawa vile. Oh, roho ananipa tafsiri nyingine. Bali mapatia transport ya kufikisha injili haraka.
Amina.
Ile kumapatia ile franga ilikuwa ni maende transport ya kukimbia mafikishia wengine injili, kubaambia Yesu amefanya nini?
Ya kukimbia haraka.
Amefufuka. Tuambiane kweli. Si balikuwa banaume.
Ndiyo.
Sasa nafika kunyumba, si mama anamkaribisha. Sina watoto wanamkaribisha. Si alibalaga. Papa unaenda wapi? Tunaenda kuchunga kaburi ya ule mhalifu. Papa mtaenda chunga kaburi ya mhalifu juu ya nini? Na alishakufa. Hapana, alisemaka atafanya nini?
Atafufuka.
Atafufuka. Bali tuambia tuchunge wanafunzi basimuibe, basi kwa sema alifanya nini? Alifufuka. Sasa tuulizane mimi na wewe. Sana rudia nyumbani. Anasalimia bibi, anasalimia watoto. Si balimwambia jambo jambo sana, habari gani mzuri? Sasa ilitakiwa bamuulize ule bwana nilienda nilienda kule.
Ndiyo.
Anaangalia kwanza nje, anaona kama kuna jirani mwenye anakuya. Anasema ndabaambia nyi peke baumu mwetu. Wewe weza wewe unasema sana usikuwe sema maraba. Nenda waibia siri alifufuka. Haleluya. Alifufuka.
Wakumuiba.
Lakini msiambie mtu. Msiambie mtu. Meme sasa inafanya nini? Inapita. Juma alikuwa anarudia nyumbani anaangalia mkaboga kadogo kadogo. Papa hivi uko unatetemeka. Na hivi sura yako iko bakigusa kumlango tu anawaza tena ule malaika ndio anakuja. Anawaza tena ndio ina papa yeye uko unashituka kwa kitanda anaambia bibi mwenye ana watoto, unajua bibi karibi kwa wine yo binalibia kuderwa. Biko bya ajabu yetu tulikutana kule. Ule mwanaume alitoka na mbingu ziko zinajengwa vile. Oh haleluya. Na wanafunzi wanamwambia Yesu unyamazishe bale, anabambia bali tuchamba. Hapana, kwa vile balienda wanasema bia mzuri juu yetu, mubache bako upande wetu. Haizuru namna yenye balienda wanasema amo, lakini bali kile message ya ufufuo wa Yesu Kristo ikaenea mahali pote, ikafika hata kwenye haingefika.
Tangaza.
Libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Ninaweka tena msumari, ninasema huyu ndiye mwanaume tuliyemwamini, huyu ndiye mwanaume tunayemwimbia, huyu ndiye mwanaume tunayemtolea sadaka, huyu ndiye mwanaume tunamjengea makanisa, huyu ndiye tunayemwabudu.
Hallelujah.
Alikufa akashinda uwezo wa nguvu na mauti, akashinda uwezo wa dhambi, akashinda kaburi, akanyang'anya shetani mamlaka, akawaliberea watakatifu, na sisi akatununua kwa damu yake, akatufanya.
Hallelujah.
Kumbuka ile majina na ile heshima ye nilikwambia juzi, Pasaka ilikupa. Ya kwanza ikakufanya mzao mteule, ya pili ikakufanya ukuhani Wa kifalme. Ya tatu ikakufanya taifa takatifu, na ya nne ikakufanya milki ya Mungu. Yani unakuwa mtawala, anakutawala uko domaine privé.
Amena. Haleluya.
Ile yote ni matunda ya uwezo wa Pasaka.
Amen.
Sema amina mahali unapokea.
Amen.
Amen.
Ninairudilia tena, uwezo ya Pasaka isindikize wasikilizaji wote, Wakristo wote, wanayote, wazee wa kanisa, waimbaji wa kwaya Neema, Amani, Makerubi, kwaya wa baba, nyibote uwezo ya Pasaka basindikize pale kwenye mnaikala, pale kwenye mko mnasikiliza neno, mkiwa garini, mkiwa nyumbani.
Haleluya.
Mungu wangu aliyekufa na kufufuka awe pamoja na roho zenu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimalizie na ushuhuda wa malaika. Hii ni ushuhuda ya maaskari wao.
Sasa.
Sasa ushuhuda wa malaika, yeye kuna neno aliwaambia pale kwa Mathayo 28 aya ya 5. Uisome katika jina la Yesu.
Aya 5. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, ninajua mnatafuta Yesu aliyesulubiwa, hayupo hapa, Nikiona wenzetu wangali wanampiga kwenye mti, wanambeba shingoni, niachie pale, naogopa sana.
Hayupo hapa, kwani amefufuka.
Malaika yeye anasema hayupo tena hapa. Twende.
Kwani amefufuka kama alivyosema.
Amefufuka Sasa ushuhuda ya malaika na ya askari inapishana. Lakini juzi na jana wote malaika na askari walikuwa na ushuhuda moja basi. Lakini baada ya Yesu kufufuka anajiempose juu ya maadui wetu. Sifa kwa Mungu wetu.
Amen.
Tunaanza kusema vimoya. Tunaanza kushuhudia vimoya.
Wamejionea.
Lakini kuna neno lingine pale uliendelee, ninataka nilimalizie pale. Ndiyo.
Kwa ile aya 6.
Ndiyo, uendelee.
Hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema.
Ndiyo.
Njooni mupatazame mahali alipolazwa.
Mungu wetu akiwa pamoja nasi tunaona na tunagusa matendo makubwa yake. Haleluya.
Amen.
Uwezo ya Pasaka mkiamini, tunaiona na tunaigusa. Inatusindikiza katika maisha yetu. Njoni mpaone mahali alipowekwa, muone na macho yenu na mshuhudie na vinywa vyenu. Sifa kwa Mungu wetu.
Amina.
Baadaye mfanye nini?
Nanyi nendeni upesi, mkawaambie wanafunzi wa amefufuka katika wafu, tazama watangulia kwenda Galilaya,
Nanyi nendeni upesi, mwambie wanafunzi wake amefufuka katika wafu, awatangulia kwenda Galilaya, mtakapomuona.
ndiko mtakako muona
Si hatutamwona Galilaya. Bwana Luyando, Bwana Abele, Bwana Mnene, Bwana Watabishi, Bwana Simoku Batu DSP, hatutamuona Galilaya.
mbinguni.
Si tunamtazamia, tutamuona mbinguni.
Amina. Amina.
Alisha tutangulia pale.
Haleluya.
Tuamini tule uwezo tusindikize, tutamuona wapi? Mbinguni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ule uwezo ilishaka tupasulia barabara zamani.
Kweli.
Amen.
Aya ya ile Kifaransa ilisema alisha inauguré zamani pour nous une route nouvelle.
Haleluya.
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 Amen.
Barabara nzuri na mpya alishaipasua kwa ajili yetu.
Amen.
Haujamaliza.
Okay. Haya nimekwisha waambia.
Nimeshawaambia.
Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari.
Wako na iboga na ihofu na ifuraha pamoja. Ya. Wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi habari.
Na tazama,
Inamaanisha uwezo ya Pasaka isituishie amo. Haleluya.
Amen.
itangaza.
Uwezo ya Pasaka isituishie amo. Tuitangazie wengine kwamba iko hai na amefufuka.
Haleluya.
Tuambie jamaa zetu ana uwezo, tuambie ndugu zetu ana uwezo. Kazini tufikishe uwezo ya Pasaka. Kwenye tunatumika kama ONG, ma entreprise, ma société, ma bureau, ma division, tufikishe amo habari ya ufufuko wa Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Libarikiwe jina la Baba.
Amen.
Ninataka niambie Wakristo hivi, ninataka kumaliza niwaambie. Tukisema Pasaka tunasema ni uwezo wa Mungu.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Tukisema Pasaka tunasema ufufuko wa Yesu Kristo.
Haleluya.
Haleluya. Na ufufuko wa Yesu Kristo ni uwezo. Tukisema ufufuko wa Yesu Kristo tunasema Injili, na Injili ni uwezo. Na Biblia inasema ya kwamba sionei haya Injili, maana ni uwezo wa Mungu.
Amen. Amen.
Tusome neno la kumaliza katika Matendo ya Mitume. Juu ninaona message ni nyingi, ninatakiwa nizisome na tuombe Mungu pamoja. Matendo ya Mitume sura 2 aya 24 mpaka aya 28. Tusome pale tusikie.
Matendo sura 2 aya 24 hadi 28.
Kabisa. Ndiyo. Kabisa.
Tunasoma ni katika jina la Yesu Kristo ambaye Mungu alimfufua.
Amen. Ya. Nani ule? Yesu Kristo ambaye Mungu alifanya nini? Alimfufua.
Akiufungua uchungu wa mauti.
Akafungua uchungu wa mauti. Akaambia la mort na griffe zako, fini la recreation.
Haleluya.
Nyamaza we.
Ndiyo.
Achilia mwanangu we. Hamchangani. Haiyatoshi.
Kwa sababu haikuwezekana ashikwe nao.
Haikuwezekana Nao, oh, haleluya.
Amen.
Nyamazia kwanza kwa ile aya 24. Kwa maana haikuwezekana ashikwe nao. Haleluya. Ninawaambia Wakristo na wasikilizaji, haingewezekana mauti mshike Kristo. Ninajua juma litakalokuja kulingana na mpango nitapewa kwenye redio, nitaendelesha kuwafundisha juu ya uhakika wa ufufuo wa Yesu Kristo. Hatuna mashaka katika ufufuo wa Yesu.
Hatuna.
Kuko mambo ambayo Biblia inaishuhudia, inaionyesha kwamba Kristo kweli kweli alifufuka. Nguruwe hazikumula, hakuozea kaburini, wanafunzi hawakumuiba, lakini alifufuka kweli kweli.
Amina.
Biblia inasema hapa Mungu alimuokoa na mauti, akamfungua na uchungu wa mauti wa kuzimu. Maana haingewezekana mauti ifanye nini? Imushike. Haleluya.
Amina.
Yule ambaye mauti haingemshika nasi ametupa uwezo juu ya mauti.
Kabisa.
Haitatushika isipokuwa kwa tarehe na muda ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na batutishe kama batatuua hatukufi.
Amen.
Na batuogopeshe utakufa, hatutakufa. Tutaishi.
Amina.
Maana uwezo ya mauti ilishanyang'anywa juu yetu.
Amina.
Nampenda Paulo anasema nilishakufa zamani na uhai wetu unafichwa ndani ya Kristo Yesu.
Amina.
Yesu ndio anabeba uhai wetu.
Ndiyo.
Bakisema batatua mamuue kwanza Yesu. Batamua na alishakufa zamani basi. Sasa alishakufa zamani ana uhai, utaua maiti mara mbili basi. Haiwezekani. Ndio maana sisi hatukufagi kwa sababu tuko ndani ya mwenye alikufaka na akafufuka.
Amen.
Mauti haina tena uwezo juu yake. Libarikiwe jina la Bwana. Malizia ile msema nisome hizi message na kuombea wateule wa Baba.
Okay. Maana Daudi ataja habari zake.
Daudi ataja habari zake asemaje?
Nalimuona Bwana mbele yangu siku zote.
Bwana Haleluya.
Kwa kuwa yuko upande wa mkono wangu wa kuume, nisitikisike.
Ndiyo. Haleluya.
Kwa hiyo moyo wangu
aliyekufa na kufufuka atasimama upande wa mkono wako wa kuume. Hautatikisika.
Kweli.
Haleluya.
Kwa hiyo moyo wangu ukapendezwa, ulimi wangu
ndiyo ukapendezwa, ukafurahi,
tena wangu nao katika matumaini.
mwili utakaa Utakaa katika matumaini.
Kwa maana hutaiacha roho yangu katika kuzimu,
hutaacha roho yangu katika kuzimu,
wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu.
Haleluya.
28.
Kabisa.
Umenijuvisha njia za uzima. Utanijaza furaha kwa uso wako. Amina.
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 Libarikiwe jina la Bwana sana. Ninaona wapendwa wengi waliandika mamesaje mingi leo na Mungu awabariki. Jambo baba, Mungu akuzidishie nguvu nasi uwezo wa Pasaka upate kuwa kwetu kama hii ya ufufuko wa Yesu Kristo iwe ndani mwetu. Ni Mama Claudine, Mungu akubariki pamoja na jamaa letu pale kote mwa Avenue Georges Defour. Amina. Na mwenye anasema ameni, amina Robert, Mungu akubariki sana. Madame Robert ubarikiwe. Huyu mwingine naye namba yake ni nani huyu? Naye anasema nini hivi? Naye anasema amen. Inaisha na 014. Na wewe Mungu akubariki na sisi tunasema amen. Ile ni kweli. Jambo baba, tunashukuru Mungu aliye mtuma Yesu kutuokoa. Kifo chake kimetupa ushindi dhidi ya vyote. Asante kwa ujumbe mzuri wa leo. Tuko pamoja kwa radio tunakufuata. Ni jamaa la Fidele Bigisho. Mungu awabariki pamoja ninyi nyote na mama Pascaline pale nyumbani. Na uwezo wa Pasaka iwasindikize. Ni dada Amina anasema hivi, haleluya, Mungu wetu na asifiwe sana kwa kukubali kukufa na kufufuka kwa ajili yetu. Mungu akuongezee mafuta kila siku baba yetu.
Ni dada Amina, na mimi ninasema amina, na Mungu akubariki na jamaa letu lote pale nyumbani. Jambo papa, tunajisikia mara tena vizuri sana kwa neno la leo, na tunajisikia vizuri sababu Pasaka wetu amekufa na yu hai. Ni baraka tukiwa na Jiste Bahati Gisle. Oh, mko wengi sana mkinifuata, mbarikiwe. Asante papa, na Mungu akuongezee nguvu, na ninyi uwezo wa Pasaka wasindikize vijana wangu. Hapa ninaona ndugu yangu, nani huyu? Ni Papa Chi, Papa Baba Grace. Jambo papa, Mungu akuzidishie. Unatujenga sana, ni neno la Mungu liwajenge jamaa yote nyumbani. Mubarikiwe sana na marafiki yangu bote pale nyumbani. Nani huyu? Ni Papa Justin Somo, anasema Pasaka njema kwa Wakristo wote wanayoti. Sifa kwa Mungu sababu tumefanyika wana kupitia Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe pale nyumbani na mama yangu na Deji. Jambo papa mchungaji, tunashukuru sana kwa neno la leo kutufunza tena uwezo wa Pasaka. Tuko na kufuata sana na jamaa lote hapa nyumbani pamoja na Pasere Shabade, na neno limetujenga sote, na Mungu akuzidishie sana papa mchungaji. Mbarikiwe sana na mamangu pale, ambia papa, yani uwezo wa Pasaka imsindikize. Asante nyote na Mungu awabariki. Nani huyu? Ni Papa Baba Etienne, anasema sifa kwa Mungu Baba. Uwezo wa Pasaka umenipatia matumaini mapya ya kumwona Yesu Mwokozi na na kuishi naye milele. Mungu akuzidishie. Tuko wengi hapa na jamaa ya Papa Kadogomo. Ambia Papa Meshaki yule aliyemtoa katika moto wa tanuru angali anatutoa katika mauti. Uwezo ya Pasaka iwasindikize ninyi nyote Wakristo ambao mnanifuata. Naona mamesaje ziko nyingi sana zinaendelea na Mungu awabariki. Naona mesaje inasema hapa, jambo papa, na Mungu akuongezee mafuta kwa ujumbe mzuri umetupa. Ni Irene kutoka Sinai Kasheke Onel. Oh, Mungu akubariki. Ninaona dada Zidisha anasema amina baba mchungaji, tunabarikiwa kwa leo, Mungu wetu asifiwe sana. Na mimi ninasema Mungu asifiwe sana wasikilizaji, lakini siwezi fanya maombi na sitoe shukrani kwa kiongozi wa redio hii kwa namna alikubali baraza la Nayoti kulipatia tangu siku ya kwanza juma hili lote, kila siku msikie Pasaka hii. Baba kiongozi wa hii redio Simo Kubatu, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Lakini abariki na staff yote ya Neno la Uzima, wa journaliste wetu wenye roho ya upendo na kutupokea kila leo, dada SP ambaye tulikuwa pamoja naye leo, Mungu ambariki. Wapendwa ambao mlifuata neno la Mungu kwa Ijumaa yote mzima, ninaamini tungali tu pamoja kwa kipindi chetu Mtajua Kweli na Kweli Itawaweka Huru, ambayo ililetwa kwenu na Mwira Mgula Robert, mchungaji wa kanisa la Senke Mselpa Nayoti Bukavu Industriel Congo. Lakini pia mnajua kipindi kinakuja kila siku ya ine ikiwa ni 19h kare mpaka 20h juste, lakini pia na siku ya Mungu 16h30 mpaka 17h kare. Mungu awabariki sana. Wiki hii ilikuwa special, tulipewa nafasi ya kufanya mafundisho ya uwezo ya Pasaka, na acha pamoja na watumishi wa Mungu walionisindikiza tufanye maombi juu ya kanisa la Nayoti, juu ya wasikilizaji wote, juu ya wapendwa wote ambao waliotufuata, kwamba uwezo wa Pasaka ipate kuwasindikiza. Wapendwa, ninaona kwamba mnaendelea kujitahidi kuandika ma message, lakini tunafika mwisho sasa. Nitasoma tu ya mwisho. Ni nani huyu? Ni Mama Kuroni anasema, Papa, tunashukuru tena kutukumbusha juu ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu aendelee kukutia nguvu na kuongezea upako. Ninasikia imani yangu inapanda tena. Yesu wetu apewe sifa kwa kazi ya msalaba, na mimi ninasema apewe sifa daima. Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, katika jina la Yesu tunasema asante kwa kazi ya msalaba, asante kwa
Kwa jina la Yesu, asante sababu tulipata ule uwezo.
Nasema asante Bwana kwa
kutuokoa,
Haleluya,
vile bali Bwana
asante kwa kutukomboa, asante kwa kutufanya wana wako.
uwezo wa Pasaka uendelee
ambao
Uwezo wa Pasaka umewachilia juu yetu.
kusindikiza katika maisha yetu,
umetufanya
Haleluya!
onekane daima hata kwa jamaa za waamini.
Umetufanya mzao mteule, umetufanya milki yako,
ule
Uwezo huu
umetufanya ukuhani wako na
ukuhani
uzidishwe mara kwa mara kila itwao leo kwa wote ambao wamesikia
taifa takatifu, umetufanya wana, umetukomboa na laana ya mauti, umetuondoa
ambaye Bwana
wiki Neno hili Bwana liwatie nguvu, liwaongoze, wasiwe na hofu, wasiwe na mashaka yoyote, hata na wachawi
Laana ya dhambi, tunakuabudu, tunakuinamia, tunakusujudia. Tunaamini uwezo wa Pasaka, tunaamini nguvu za msalaba, tunaamini ushindi wako wa Golgotha. Tunashuka uinuke, tunanyamaza unene, tunakuitia Bwana.
uwezo wa Pasaka ukafanya kazi ndani ya maisha ya watoto wako.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya! Uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu. Tunakupenda, tunakufurahia.
Tunaomba na tunashukuru kwa wiki yote ambao kuwa wakifuata neno lako kwenye neno hili, neno la uzima,
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, tusaidie uwezo wa Pasaka, usindikize kanisa la Nayoti, usindikize wasikilizaji wote, usindikize wote waliosikia neno.
wote muda wa mwisho tarehe ya leo, hizi wewe ndiwe ulitembea pamoja nasi na usichoke kutembea nasi, tuendelee kuhudumia
Uwezo wa Pasaka utembee na wale wote watatusikia kwa YouTube, kwa jina la Yesu. Tuamini Mungu utasimama juu ya korona.
kama
Uwezo wa Pasaka usimamishe korona, usimamishe nguvu virusi ya COVID-19, isimame kwa damu ya Yesu, isimame kwa uwezo wa Pasaka.
uwezo huu uharibu kila mamlaka yote ya giza. Uwezo huu wa Pasaka uangamize kila makusudi ya mambo yasiyofaa, mambo yaliyo muovu.
Uwezo wako, uwezo wako, uwezo wako utembee na kanisa, utembee na nchi ya Kongo, utembee na mji wa Bukavu, na magonjwa haya yanyamaze.
Tunaomba neema juu ya watu wako, juu ya kanisa la Nairobi, juu ya waumini wote, juu ya watumishi wote, juu ya kanisa lote nchini Kongo, kanisa la Kristo.
Wokovu yetu tunaichovya tena katika damu yako, tunaichovya tena katika uwezo wa Pasaka, tunaichovya tena katika nguvu zako. Asante Yesu, maana utaifanya.
Tunaombea uwezo wa Pasaka kuangalia juu ya
Hao wasikilizaji wangu wote ambao